Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Gavana mpya wa kijeshi wa Kivu Kaskazini, Luteni Jenerali Constant Ndima ameanza kazi rasmi hivi leo. Kenya yapiga marufuku ndege zote kutoka Somalia baada ya siku chache nchi hizo kutangaza kuwa zimerejesha ushirikiano wa kidiplomasia. Israel na kundi la Hamas la Palestina zimepambana kwa silaha nzito nzito usiku wa jana kuamkia leo Jumanne. Haujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, nipo tayari kukuarifu yanayojiri ulimwenguni. Kwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho matangazo haya, ambapo tutaungana na waandishi wengine kukupasha zaidi. Tunaanza na taarifa kwamba gavana mpya wa kijeshi wa Kivu Kaskazini, Luteni Jenerali Constant Ndima ameanza rasmi kazi hivi leo kwa kukutana na makundi mbalimbali ya wananchi na waliokuwa viongozi na wabunge wa maeneo ya Kivu Kaskazini. Nampisha mwandishi wetu Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Goma.
Gavana mpya wa kijeshi wa Kivu Kaskazini Constant Ndima Kongba amezungumza na waandishi wa habari hivi leo baada ya kukabidhiwa rasmi ofisi ya aliyekuwa gavana wa jimbo hili Nzanzu Kasivita. Luteni Jenerali Constant Ndima amesema huu ni muda wa ushirikiano ili kuweza kutafuta amani mashariki mwa Kongo, ambapo wananchi wa eneo hili wamekuwa wakisumbuliwa na makundi ya waasi kwa muda mrefu.
Mais nous devons faire une approche globale. La politique,
Tutafanya kazi kwenye nyanja mbalimbali za kisiasa, kidiplomasia na pia tunahitaji uungwaji mkono wa wananchi wetu, na tunaomba Umoja wa Mataifa kusaidia ufanikishaji wa harakati hizi za kutafuta amani.
Vilevile Luteni Constant Ndima ameyaomba makundi ya waasi kusalimisha silaha na yale ya kutoka nje ya nchi kurudi makwao bila masharti yoyote.
si nous sommes des vrais Congolais,
Kama sisi wote ni Wakongomani halisi, basi tumechoka na hali hii.
nous en avons assez.
Natoa mwito kwa ndugu zetu kuwa tumefika sasa na wajisalimishe bila masharti yoyote.
Et je lance cet appel.
Akikabidhi rasmi madaraka kwa gavana mpya wa kijeshi, gavana wa zamani Nzanzu Kasivita amemshukuru Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kwa hatua yake ya kuleta wanajeshi katika eneo hili.
Tunamshukuru rais wetu kwa hatua hii alochukua ya kuwalinda wananchi wa Kongo, hasa eneo hili, na leo tumempokea gavana mwanajeshi ambaye ni luteni jenerali.
Baadhi ya wananchi wamesema uongozi wa kijeshi pengine utasaidia sana na watashirikiana na wanajeshi hao.
Kubali kwamba Nord Kivu iko province ambayo ilikuwa na matatizo mingi sana, na ilipendeza wakuu viongozi ya nchi kuweza kusema nono, gavana wa raia apumziko kidogo kwa muda kidogo tu kama mwezi moja, ili province isaidiliwe na gavana wa jeshi. Unajua ndani ya nchi mna magumu mingi, alafu tunafikiri kwamba ule gavana wa jeshi atatengeneza mambo mengi, sababu yeye kameme anajua ujasiri wa jeshi. Nchi ya province ya Nord Kivu iko matatizo mingi, tunaona kama tuko ndani ya vita, na naamini kwamba avec gavana wa jeshi mambo yote itapita swali sana.
Luteni Jenerali Ndima atasaidiwa na makamanda wengine wa polisi kama makamu wake kulingana na katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wote ndio wametegemewa na wananchi wa eneo hili kuhudumisha amani iliyopotea kwa muda mrefu. Wakati hayo yakiendelea, hapo jana askari mmoja wa jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO kutoka Malawi ameuliwa wakati wa shambulizi la waasi wanaodhaniwa kuwa ni ADF katika misitu ya Beni. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Naam, na wakati haya yakiendelea huko DRC, Kenya imepiga marufuku ndege zote kutoka nchi jirani ya Somalia wiki moja tu baada ya nchi hizo mbili kutangaza kuwa zimerejesha ushirikiano kufuatia miezi ya mivutano ya kidiplomasia.
Taarifa iliyotolewa na mamlaka ya anga ya Kenya imesema ni ndege za dharura za afya na zile zinazotumika katika masuala ya kibinadamu za Umoja wa Mataifa zitaruhusiwa kuruka katika anga ya Kenya. Hakuna sababu yoyote iliyotolewa kufuatia kusitishwa kwa ndege hizo, lakini mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya anga ya Kenya amekiambia kituo cha ndani cha televisheni kuwa uamuzi huo umetolewa na serikali. Wizara ya mambo ya nje ya Kenya bado haijatoa taarifa yoyote kuhusu marufuku hiyo. Kenya na Somalia zimekuwa katika mzozo mkali wa mpaka baharini tangu mwaka 2014 wakati Mogadishu ilipofungua kesi dhidi ya Kenya katika mahakama ya kimataifa ya haki. Na tukitoka hapo, Marekani imesema inaunga mkono kwa nguvu utawala wa kidemokrasia nchini Ethiopia wakati inakaribia kufanya uchaguzi wa kitaifa Juni 5. Hata hivyo, Marekani imesema uchaguzi huru, haki na wa kuaminika unaweza kufanyika tu katika mazingira mazuri ya uchaguzi. Taarifa hiyo inakuja wakati kuna mzozo wa kibinadamu na ugomvi katika jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo Tigray. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesisitiza kuwepo na nia ya dhati kwa Ethiopia na Eritrea kuondoa wanajeshi wake wote kutoka jimbo hilo haraka iwezekanavyo na kwa njia sahihi. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alisema mwishoni mwa mwezi Machi kwamba Eritrea ilikubali kuondoa vikosi vyake kutoka Tigray. Abiy alikwenda Eritrea na kukutana na Rais Isaias Afwerki, lakini licha ya kupata uhakika kutoka kwa Abiy kwamba Eritrea itaondoka huko, maafisa wa Marekani wanasema hakuna uhakika hadi sasa kwamba jambo hilo limefanyika. Ethiopia imetaabika kujiandaa na uchaguzi mkuu Juni 5 kwa sababu ya ugumu wa kuandikisha wapiga kura. Uchaguzi mkuu umechelewesha tangu mwezi Agosti kutokana na janga la COVID-19. Na katika habari nyingine, baada ya wadhibiti wa Marekani kuidhinisha chanjo ya Pfizer na BioNTech ya COVID-19 kwa matumizi ya watoto wenye umri wa miaka kwa matumizi ya watoto wadogo kama vile wa miaka 12, mamlaka zinasema wanaweza kuanza kupatiwa dozi ya chanjo kupanua mpango wa chanjo nchini ambapo umekuwa katika kasi ya polepole. Kutoa chanjo kwa watu wenye umri mdogo inaonekana ni hatua muhimu kwa ajili ya kuwarejesha watoto shuleni kwa njia iliyo salama. Rais wa Marekani Joe Biden ameomba majimbo kuhakikisha chanjo inapatikana kwa vijana wadogo haraka iwezekanavyo. Biden alitoa taarifa akipongeza uidhinishaji kama hatua ya maendeleo dhidi ya virusi vya korona. Chanjo imekuwepo kwa matumizi ya dharura kwa watu hadi vijana wenye umri wa miaka 16 hapa Marekani. Watengenezaji wa chanjo hiyo wamesema wameanza kutafuta idhini ya kutoa chanjo kwa watu wenye umri wa miaka 16 na zaidi. Umoja wa Ulaya umesimamisha kwa muda juhudi za kuidhinisha makubaliano ya biashara ambayo hivi karibuni iliingia na Beijing, huku mivutano ikiongezeka juu ya shutuma za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini China. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Henry Ridgwell kutoka London.
Mkataba wa uwekezaji unaojulikana kama Comprehensive Agreement on Investment kati ya EU na China ulichukua miaka 7 ya mashauriano na hatimaye ulikubaliwa kimsingi mwezi Disemba. Ulaya imesema ulikuwa ni mkataba wenye utashi mkubwa ambao China imewahi kutia saini. Lakini bado haujaidhinishwa na wabunge katika bunge la Ulaya. Makamu Rais wa tume ya EU alisema wiki iliyopita kwamba juhudi ambazo zinataka kuidhinishwa hivi sasa zimesimamishwa. Hii inafuatia vikwazo ambazo vimewekwa kwa jinsi China inavyowatendea jamii ya watu wa Uyghur katika jimbo la Xinjiang ambapo Marekani imeelezea ni mauaji ya kimbari. Washington iliweka vikwazo kwa maafisa kadhaa wa Beijing mwezi Machi na Umoja wa Ulaya ulifuatia kwa hatua zake ikiwalenga maafisa 4 wa China. China imejibu kwa kuweka vikwazo kwa wabunge 5 kwenye bunge la Ulaya.
At the end of the day, the ratification.
Mwisho wa siku, uidhinishaji utatokea kwenye Bunge la Ulaya. Kwa hiyo kwa kiasi fulani lengo la vikwazo lilihusika sana katika uamuzi wa kuidhinisha makubaliano hayo.
Wachambuzi wanasema mivutano kati ya China na Ulaya juu ya Xinjiang na msako kwa harakati wanaounga mkono demokrasia huko Hong Kong ina maana uidhinishaji wa makubaliano unaonekana huenda si jambo ambalo litatokea hivi karibuni. Kiongozi wa Ujerumani amesema makubaliano yasiachwe tu.
Halte ich in diesem Zusammenhang für etwas, was trotz aller Schwierigkeiten, die jetzt sicherlich bei der Ratifizierung auftreten, doch ein sehr wichtiges Unterfangen, weil wir hier.
Licha ya magumu yote ambayo kwa hakika tumekabiliana nayo katika uidhinishaji, hata hivyo ni muhimu sana kwa juhudi ambazo zitafungua maelewano katika masoko yetu.
Mkataba ulikuwa na maana ya kufungua soko kubwa sana la China kwenye makampuni ya Ulaya, lakini tangu mwanzo baadhi ya wabunge wa Ulaya waliona kuwa makubaliano hayo yalikuwa na dosari.
Every single piece.
Kila fursa ya kwenye soko ambayo Ulaya inaipata, unaposoma kwa kina maelezo yake, kwa hakika si kubwa sana.
Makubaliano ya uwekezaji ni kiini kwa mipango ya China ya upanuzi.
Europe is kind of the one and only.
Ulaya ni moja ya eneo kubwa lililoendelezwa kiuchumi ambapo China bado inaweza kununua makampuni.
Beijing inaisukuma Ulaya kuidhinisha mkataba huo.
China iko tayari kuwasiliana na kushirikiana na EU kuhamasisha kupatikana kwa mkataba huo mapema iwezekanavyo ili watu wa pande zote mbili wanufaike.
Wakati huo huo, EU wiki hii ilizindua mipango ya kuyazuia makampuni ya kigeni ambayo yanapatiwa ruzuku na serikali kununua biashara za Ulaya au kuwania zabuni kwa ajili ya kandarasi za umma. Wachambuzi wanasema kwamba hiyo itakuwa na athari kwa makampuni ya China ambayo yanasaidiwa na serikali ambayo yanaangalia uwezekano wa kuingia Ulaya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kenya imeongeza wasafiri kutoka nchi tano kwenye orodha ya karantini ya lazima kwa mujibu wa gazeti la The Daily Nation. Wasafiri kutoka Brunei, Thailand, Kuwait, Jamhuri ya Czech na Pakistan sasa watahitajika kujitenga kwa wiki mbili kwa gharama zao wanapowasili nchini. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya KCAA imenukuliwa ikisema. Ilani hiyo ilianza kutekelezwa tarehe 8 mwezi huu na sasa nchi hizo zinaungana na Uingereza kwenye orodha hiyo. Kundi la nchi tajiri zaidi duniani G7 limeahidi kiasi cha dola milioni 389 kusaidia mamilioni ya watu walioathiriwa na uasi wa kundi la Boko Haram kaskazini mashariki mwa Nigeria. Hatua hiyo inaunga mkono juhudi za Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya misaada katika kusaidia walioathiriwa na mzozo huo. Taarifa kutoka kwa ubalozi wa Uingereza nchini Nigeria inasema kwamba Uingereza inaongoza hatua zilizoratibiwa na nchi wanachama wa G7 kutoa misaada ya kibinadamu mwaka huu. Uingereza imetoa wito wa juhudi zaidi kuhakikisha ufikiaji salama wa wafanyikazi wa kibinadamu. Mzozo wa kiafya unaoikumba India kutokana na COVID-19 ulionyesha ishara ndogo ya kupungua leo Jumanne, huku wastani wa siku 7 ya visa vipya ukionyesha ongezeko na mashirika au taasisi za afya za kimataifa zikionya kwamba kuwepo kwa aina tofauti ya virusi nchini humo ni tishio la kimataifa. Visa vya COVID-19 nchini India vilipanda hapo jana na kufikia 329,942 wakati vifo kutokana na ugonjwa huo vikiongezeka kwa 3,876 kulingana na Wizara ya Afya. Maambukizi ya jumla ya virusi vya korona nchini India sasa ni milioni 22.9 wakati jumla ya vifo imepanda hadi 249,992. Na serikali ya Italia inanuia kuiomba Jumuiya ya Ulaya ilipe Libya kiasi fulani cha pesa ili nchi hiyo isitishe boti za wahamiaji kuondoka katika pwani yake, gazeti la Repubblica limeripoti leo Jumanne. Mpango huo ambao gazeti hilo linasema waziri mkuu wa Italia Mario Draghi anaweza kupendekeza kwa viongozi wa EU katika mkutano wa tarehe 24 na 25 mwezi huu utakuwa sawa na makubaliano kati ya Libya na Uturuki kuzuia mtiririko wa wahamiaji kutoka eneo la Balkan la kusini mashariki mwa Ulaya ya mwaka wa 2016. Ripoti hiyo inajiri wakati ambapo kumekuwa na ongezeko kubwa la wahamiaji kupitia Libya kwenda Italia. Kisiwa cha Italia cha Lampedusa, moja ya sehemu kuu za kuwasili kwa watu wanaojaribu kuingia Ulaya kutoka Afrika, kimeshuhudia zaidi ya watu 2,000 waliowasili tangu siku ya Jumapili. Wahamiaji wengi wa Kiafrika wanaoelekea Ulaya kwa njia ya bahari hupitia nchini Libya.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke katika televisheni yako, na tutakaporejea, miongoni mwa habari tutakazokuwa nazo ni taarifa za afya, lakini vile vile huko nchini Tanzania kudorora kwa uchumi kutokana na janga la korona kunatishia ukuaji wa uchumi nchini Tanzania. Unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule kuna taarifa zetu nyingine za televisheni na redio pia ili kujihabarisha zaidi. Shukran. Barabara kabisa, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wakati kuna hali ya kudorora kwa uchumi kutokana na janga la korona, mabadiliko ya sheria na mikakati ya uchumi nchini Tanzania yanatishia ustawi wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Mageuzi ya haraka katika sekta za uwekezaji yameelezewa yanahitajika ili kunusuru kasi ya ukuaji wa uchumi ambayo imeshuka. Mwandishi wetu Idi Uwesu yuko tayari kabisa kutuarifu kuhusu habari hii.
Lakini nataka niwaambie kwamba wawekezaji wanalaumu sana, wanalalamika sana.
Katika hotuba zake, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa akizungumzia hali ya kushuka kwa uwekezaji na changamoto zake, ambapo ametaka maboresho makubwa ili kuondoa urasimu kwenye masuala ya uwekezaji, ikiwemo kutoa vibali na leseni ndani ya muda mfupi na masuala ya upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Ni wazi mageuzi ya haraka ili kurudisha imani kwa wawekezaji kuja Tanzania ni miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanyika kwa haraka hivi sasa, mathalan katika usimamizi wa utoaji wa vibali mbalimbali vya uwekezaji. Nimefika katika mamlaka maeneo maalum ya mauzo ya nje EPZA, ambapo mkurugenzi wa uwezeshaji James Maziku amenieleza kuwa maeneo ya uwekezaji ni njia mojawapo inayorahisisha mchakato wa uwekezaji.
Maamuzi kabisa ya mamlaka ya utoaji wa leseni yanaishia kwenye management ya EPZA. Kwa hiyo mara nyingi inaweza ikachukua hata siku 2. Tunayo record ya kutoa leseni ya aina hiyo ndani ya siku moja. Lakini leseni ya uendelezaji wa maeneo ambayo tunaita ni developer license yenyewe kiasi fulani inachukua muda, kwa sababu mamlaka ya idhini ya utoaji wa hiyo leseni au kabla leseni haijatolewa inapitia katika ngazi tofauti.
Changamoto hizi na zingine za rushwa, mifumo ya kodi na vibali vya ajira zimekwaza sekta hii kwa sehemu kubwa. Salum Awadh ni mtaalamu wa masuala ya uwekezaji na biashara. Anasema ni vyema kwa sasa Tanzania ikajikita katika marekebisho ya haraka ili yasaidie kuvutia uwekezaji, yakiwemo ya muda na kuunganisha taasisi zinazofanya kazi zinazofanana.
Mimi nafikiri ni muhimu sana kwa serikali kuweka siku kwamba bana, ukija Tanzania itakuchukua siku 14 kupata vibali vyote na kuanzisha biashara. Bold statement ya namna hiyo na iendane na utekelezaji katika zile taasisi husika. Hilo la kwanza, lakini la pili ni kuondoa taasisi ambazo tunasema ni duplication, zinafanya almost kazi ambazo zinafanana. Of course Tanzania imekuwa ikifanya hizi jitihada, tuliona kuunganisha baadhi ya sehemu ya TFDA na TBS na nini. Kwa hiyo hii ni moja ya maeneo ambayo inampunguzia muda, gharama mtu kuja kuanzisha biashara katika ile eneo husika. Lakini eneo la pili ambalo lilikuwa likilalamikiwa ni vibali vya kazi, work permits. Na wote tunaelewa kwamba ni eneo ambalo bahati mbaya kwa miaka 5 iliyopita vibali vilikuwa vitolewi kwa kiasi ambacho kile watu walikuwa wanahitaji na inachukua muda.
Kwa hiyo sasa hivi ni eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Rais kashaongea.
Msisitizo zaidi umewekwa katika kuwa na sekta za vipaumbele katika uwekezaji pamoja na kuwa na maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya viwanda.
Lakini sisi kama Tanzania tuna kitu gani ambacho ni unique, ukija unakiona upate sehemu nyingine? Kwa hiyo lazima tukubaliane. Je, ni mifumo ya kodi, kwamba tuna mifumo ya kodi bora Afrika? Umeelewa? Au kuna aina za sekta ambazo sisi tulizonazo tumeziwekea msisitizo kwamba ukija kuinvest kwenye sekta ya madini Tanzania, return utakazozipata za investment Tanzania huwezi kuzipata katika nchi nyingine. Kwa hiyo lazima tukubali, tuangalie sekta zipi tunaweza tukaziwekea msisitizo zikawa ndo sekta za kipaumbele.
Tunakosa kuwa na what we call organized industrial development, kwamba maendeleo ya viwanda lazima yapangiliwe kwa maana ya mpango miji, na ukishakosa haya maeneo ambayo tunaita industrial park au special economic zone, tunaweza tukawa na viwanda vingi, lakini pia tukawa na industrial squatters.
Kwa mujibu wa serikali ya Tanzania, ukuaji wa uchumi umeshuka kutoka asilimia 6.9 mwaka 2019 2020 hadi asilimia 4.7 kwa sasa, hali ambayo inaifanya kuweka mkakati katika miaka 5 ijayo kukuza uwekezaji katika sekta za uzalishaji na zitakazotoa ajira kwa wingi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri Idi Uwesu. Israel na kundi la Hamas la Palestina wametumia silaha nzito usiku wa jana kuamkia leo Jumanne katika kile kinachoonekana ni kuongezeka kwa mivutano kati ya mahasimu wawili wakuu huko Mashariki ya Kati kutokana na ghasia zinazoendelea kwenye msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Wapalestina 22 wameuliwa huko ukanda wa Gaza wakiwemo watoto 9 katika mashambulizi hayo, huku viongozi wa Kiarabu wakilaani uvamizi uliofanywa na wanajeshi wa Israel kwenye msikiti wa Al-Aqsa jana. Abdu Shakur Abud anafuatilia taarifa hii kwa karibu na hapa anatuarifu.
Kufikia mchana wa Jumanne, kundi la wanamgambo la Hamas linalotawala kanda ya Gaza limefyatua zaidi ya roketi 300 kuelekea mji wa Jerusalem, ambapo Waisraeli wanasema asilimia 90 za roketi hizo zimezuiliwa na mfumo wa ulinzi wa makombora maarufu kama Iron Dome. Israel kwa upande wake imejibu kwa kufanya mashambulio 130 ya makombora hadi Gaza na kusababisha uharibifu mkubwa na watu 22 kuuawa na 125 kujeruhiwa kulingana na maafisa wa afya wa Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema jana usiku kwamba wameshambuliwa katika kila upande na watajibu vikali.
לפנות ערב, יום ירושלים, קו אדום. ביום ירושלים זה אנו במאבק שמתפרס על פני כמה חזיתות.
Usiku wa leo, siku ya Jerusalem, makundi ya kigaidi huko Gaza yamevuka mstari mwekundu na kutushambulia kwa makombora nje ya mji wa Jerusalem.
בירושלים, בעזה, במקומות אחרים בארץ. ארגוני הטרור בעזה חצו לפנות ערב, ביום ירושלים, קו אדום, ותקפו אותנו בטילים במבואות ירושלים.
Israeli itajibu kwa nguvu zote. Hatutastahimili mashambulio kwenye ardhi yetu, kwenye mji wetu mkuu, dhidi ya wananchi na wanajeshi wetu.
Maroketi na makombora yalipokuwa yanafyatuliwa, Wapalestina walikuwa wanapambana na maafisa wa usalama kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa ambako watu kadhaa wamejeruhiwa. Maafisa wa afya mjini Jerusalem wanasema watu kadhaa wamepoteza macho yao baada ya kupigwa kwa risasi za mpira zilizofyatuliwa na polisi wa Israel. Upande wa pili wa msikiti huo, waumini wamekuwa wakiimba na kuomba dua kuunga mkono vita vya Wapalestina. Kulikuwa pia na mapambano katika miji mingine ya Israel ikiwemo Bethlehem pamoja na kituo cha ukaguzi cha Kalandia kati ya mji wa Ukingo wa Magharibi wa Ramallah na Jerusalem. Kuzorota kwa ghasia kunaendelea kuzusha wasiwasi kote duniani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kupitia msemaji wake Stefan Dujarric kwamba anafuatilia kwa makini na wasiwasi kuendelea kwa hali mbaya ya usalama huko Mashariki ya Kati. Viongozi wa nchi za Kiarabu wametoa taarifa kulaani uvamizi wa msikiti wa Al-Aqsa uliofanywa na maafisa wa usalama wa Israel. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken alipokuwa anakutana na waziri mwenzake wa Jordan Ayman Safadi Jumatatu mchana hapa Washington, amesema wanafuatilia kwa wasiwasi mkubwa na lazima mashambulizi ya roketi yasitishwe mara moja.
All sides need to de-escalate, reduce tensions, Take practical steps to calm things down.
Pande zote zinabidi kuacha mashambulizi, kupunguza mvutano na kuchukua hatua za kurudisha utulivu.
I appreciate some of the steps we've seen in the last 24 hours with regard to rerouting the parade and putting off a decision on the evictions, but it's
Na kwa mara nyingine ninasema nina wasiwasi mkubwa kuhusu mashambulizi ya roketi na kila upande uchukue hatua kusitisha hali hii.
Naye msemaji wa White House Jen Psaki anasema utawala wa Biden unafuatilia kwa karibu na wasiwasi mkubwa ghasia zinazoendelea huko Israel. Ghasia hizo zikiwa zinaendelea, maandamano ya kuwaunga mkono wa Palestina yanafanyika huko Lebanon, Uturuki, Toronto, Canada, Morocco na kwengineko. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran Abdu Shakur Abud. Ugavi wa mafuta ya petroli umeimarishwa zaidi katika baadhi ya maeneo ya Marekani hivi leo, wakati hatua ya kufungwa bomba kubwa la mafuta la taifa kutokana na udukuzi kunafikia siku ya tano, hali inayosababisha wasiwasi juu ya kuongezeka kwa bei kwenye vituo vya mafuta kuelekea msimu wa majira ya joto. Kampuni ya mafuta ya Colonial imesema inafanya kazi kwa kiasi kikubwa kuendelea na shughuli mwishoni mwa wiki hii baada ya shambulizi la kimtandao kulazimisha shughuli kufungwa Ijumaa, likiizima karibu nusu ya usambazaji wake wa mafuta katika pwani ya mashariki kufuatia tukio ambalo linasisitiza kuwepo mazingira magumu katika miundombinu ya Marekani dhidi ya wadukuzi. Mdhibiti mkuu wa nishati Marekani alitoa wito Jumatatu kuwepo na viwango vya lazima vya usalama wa mtandao kwa uendeshaji wa mabomba ya mafuta. Kama ujuavyo, kila siku ya Jumanne tuna makala ya afya, na hivi leo tunamwangalia mwanamke mmoja Joyce Kago mwenye umri wa miaka 53 ambaye ndoa zake tatu zilimalizika bila kupata watoto na kumwacha akiwa mpweke. Anajitahidi katika maisha yake. Joyce ni mmoja wa wanawake wengi wasiokuwa na watoto katika jamii. Rud Elmandapo anatuarifu zaidi kutoka Thika huko Kenya, na hapa Khadija Riami anasoma ripoti yake.
Joyce Kago anapika chakula ambacho unaweza kudhani ni kwa ajili ya familia yake, lakini ni kwa ajili ya kituo kimoja cha ukarabati kilichopo Thika, Kenya, kaskazini mashariki mwa Nairobi, kinachosaidia watu wenye matatizo mbalimbali kurejea katika hali zao za kawaida. Kago aliolewa mara tatu, lakini ndoa zake zilivunjika au hazikudumu kwa sababu hakujaliwa kupata mtoto.
And then the husband.
Nilipokuwa kwenye ndoa kwenye miaka 4, mume wangu alianza kunywa pombe. Mara anaporudi nyumbani ananipiga, ananiuliza unafanya nini hapa? Hakuna kitu chochote ambacho ninanufaika nacho kutoka kwako.
Kama ilivyo kwingineko duniani, aibu kwa jamii ya kukosa watoto nchini Kenya inaelekezwa zaidi kwa wanawake, lakini sio vinginevyo. Anasema Dr. Kireki Omanwa wa Kenya Obstetrical na Gynecological Society.
In our society, usually parents.
Kwa kawaida katika jamii zetu, wazazi hutambuliwa kutokana na watoto aliowazaa. Unaitwa mama fulani, yaani jina la mtoto wako uliyemzaa. Na kwa upande wa baba ni hivyo hivyo, unaitwa baba fulani, ikimaanisha mtoto wako wa kumzaa. Kwa hivyo basi, kama huna mtoto unatengwa.
Ukiongezea aibu iliyopo kwenye jumuiya, Kenya Obstetrical na Gynecological Society inasema moja ya sababu kubwa zinazopelekea mtu kuwa tasa au mgumba kati ya watu wazima milioni 5 ni maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Anaelezea Edita Hadasa, mwanzilishi wa Waiting Wombs Trust.
So the first thing we strive to do is to just
Jambo la kwanza tunalojitahidi kufanya ni kutengeneza nafasi, mahala ambapo unakuwa huru kuzungumza suala lako. Tunasikiliza bila kuhukumu, tunakuruhusu utoe machozi au kulia kama unajisikia kufanya hivyo. Tunasema ni mahala ambapo tunaliwazana bure.
Kundi hilo limeongeza idadi kutoka kwa wanawake 100 miaka 5 iliyopita hadi zaidi ya wanawake 10,000. Kwa wanawake kama Kago, kundi la Waiting Wombs Trust kwa kweli ni kama familia ambayo hawakuwahi kuwa nayo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na baada basi ya makala hiyo ya afya ndio tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha matangazo ya leo, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa katika matangazo mengine. Tembelea ukurasa wetu wa www.voaswahili.com. Shukran.